Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Katika Uislamu, kwanza leo nimefurahi, leo nimesalishwa na mwanafunzi wangu Abdul Karim. Abdul Karim, huyu shehe wallahi natakiwa mumfanyie dua. Abdul Karim kwa mara ya kwanza nakuja Mombasa kwa kufanya shughuli za dawa, tulikutana naye Gongoni, akataka kuambatana na mimi katika kufanya kazi ya Allah. Huyu hapa huyu. Basi tukatoka Gongoni Malindi, tukaja kwa Mombasa, akawa na yeye amemeza vitu. Kwa hiyo leo aliponiona pale amefurahi sana. Mwenyezi Mungu akujalie afya pamoja na sisi Waislamu wote tulioswali, tuseme amin. Waislamu, kwa nini nimekuja hapa? Kwa nini leo nimewatembeleeni? Nimewatembeleeni kwa mambo mawili tu. Mimi nilikuwa safari Afrika ya Kati, Korona wakati inaanza, mimi nilikuwa mbali sana, lakini baada ya kuzunguka na shughuli zangu, alhamdulillah, kwenda Johannesburg, Cape Town, KwaZulu Natal, Singapore, Malaysia, ikawa nimerudi Dar es Salaam. Siku mbili tatu zilizopita kukawa kumetokea tukio kubwa sana ambalo mimi binafsi limenishtua. Kuna mtu mmoja anaitwa Ndacha. Huyu ni kafiri mbaya sana, ni Mkikuyu, na ukiingia kwenye YouTube utamuona ni namna gani anavyojitahidi kuritadisha Waislamu. Na mimi nikamuomba Ndacha akaja Dar es Salaam, nikafanya naye debate na nilimkomesha katika debate. Juzi vijana wangu hapo wakaandaa debate, wakanialika Islamic Center na mimi nimeshiriki. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa nataka kukuambieni hivi, nisikilizeni vizuri Waislamu. Mombasa karne ya 15, 16 na 17. Karne ya 15, 16 na 17 ndiyo ilikuwa mji wa kwanza katika pembezoni mwa Afrika hii ambao Uislamu ulishika nguvu. Kwa mara ya kwanza mimi naingia Mombasa na marehemu Yahaya. Nafikiri wote mnamjua Yahaya. Yahaya kishafariki mjue. Yule Yahaya wale mnakumbuka watu mnakuja Sakina wapi Tononoka, alikuwa akinisomea Yahaya mpe huyo kishafariki. Ana miezi 6 kaburini Yahaya. Riko yule mwenyekiti wangu yule mnamjua kishafariki, ana miaka 2 kaburini. Karenga mnamjua ana miaka 2 kaburini. Imani Petro ana miaka 5 yuko kaburini. Katika watu wote nilioanza nao mwaka 1984 nimesalia mimi. Nimekuja mnipe dua. Nyinyi Waislamu mnipe dua. Kwa nini mnipe dua? Ninapopita huko napata mitihani mikubwa ya kutangaza hii dini ya Allah. Na nataka nikupe taarifa leo kama hujui, toka nimeanza kutangaza dini ya Allah mwaka 1984 mpaka leo, kwa Allah kujalia kwa mdomo wangu waishaingia watu katika dini zaidi ya milioni 2,100,000. Zaidi ya milioni 2,100,000. Nilikwenda Kongo tukafanya mkutano, waliingia watu karibu 4,000. Kitu ambacho siku moja nimefurahi nikaona raha sana. Siku nimefanya muhadhara dakika 20, wakaja watu 900 kuvamia kusilimu, 900. Nilikuwa na pasta mmoja, yuko wapi yule pasta? Simama, huyu hapa. Huyu ni kafiri aliyekuwa ni mbaya sana, lakini angalia kwa uwezo wake Allah, mimi nimemuingiza katika dini huyu.
Baba yake ana hela, yeye alikuwa tajiri, alikuwa anakula unyama wa nguruwe kwa wiki kilo 10, alikuwa analipwa mshahara hela ya Kenya karibu 300,000 kwa mwezi, huyu hapa. Lakini ameamua kuacha Uislamu kwa kutimia ulimi wangu. Nyinyi hamfai kuniombea dua, mnafaa kuniombea dua. Kaa. Mnafaa kuniombea dua. Mimi nimekaa jela 17 Tanzania. 17 jela. Na kila jela nikiingia nikitoka taslimisha 60, 50. Kuna jela nyingine nikienda anapigiwa tu mkubwa, bwana huyu kaingia huku. Atawamaliza. Bosi anasema mtoeni. Yaani jela zote nimeshazoeleka. Allah anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Swali, nataka nikuulizeni swali moja tu, nataka nimalize. Wewe na mimi sasa hivi tunakufa, tunamweleza nini Allah juu ya Uislamu? Kuna watu wamekuja wameswali dakika 10 hapa, wala hawana haja kusikiliza mawaidha. Dakika 10 zinawatosha kabisa. Sasa nataka nikupe taarifa, leo. Kakuleti hesabu ninazokupa. Ukisimama hapa swala nyuma ya Sheikh Abdul Karim, ukiangalia time utatumia dakika 10 tu kila swala. Ukipiga vipindi vitano maana yake una dakika 50. Maana yake saa moja bado. Kwa hiyo kwa siku unamwabudu Mungu hata saa moja haifiki. Alafu piga kwa miaka yako. Wewe piga tu kwa miaka yako. Miaka yako tu iwe 40, 45, 50 mpaka 70. Utakuja kukuta umemwabudu Mungu siku 7, 8 mpaka 9. Wewe piga hesabu tu. Ndio maana Mtume akasisitiza kupigania dini ya Allah, kuwalingania watu watoke katika ukafiri. Na ndio maana mimi miaka yangu 40 yote mimi sikupata ujana, ndugu zanguni. Ujana mimi sikuufaidi. Nimeanza kuhubiri na 20. Sasa hivi na 62. Piga hesabu. Maana karibu miaka 42 mimi natangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nani asiyenijua? Ingia YouTube. Wewe ingia YouTube tu, ingia. Andika Ustaz Mazinge, zitakuja zote. Wachungaji wa Tanzania wote wananiogopa na wananiombea dua nife. Na mimi nimesema hapa Afrika mpaka Allah mwenyewe atake. Mimi nimekuja Mombasa kufanyaje? Kuna Pastor Ezekiel hapa, nyinyi wote mnamjua. Anaritadisha Waislamu na nyinyi Waislamu mpo. Haki ya Mungu. Nenda Jumapili kwenye kanisa la Pastor Ezekiel. Watoto wenu, mabinti wenu, vijana wenu wanakwenda kuombea dua na pastor kafiri. Hata dua ya janaba hajui kuoga. Dua ya janaba hajui. Kuritadi sio maana yake kukataa Uislamu. Kuritadi hata ukifanya ibada za asiye Muislamu, wewe ni murtad. Sasa nyinyi wote mtakuwa na dhima siku ya Kiyama, kwa sababu hili hamtaki kukemea. Tutakuwa responsible. Sasa mimi nimekuja kuungana na vijana wangu, tunataka tuzunguke Kenya hii. Ndacha ameenda Narok, kaenda kuandaa muhadhara. Ndacha amesharitadisha watoto watatu wa Kizanzibar, wa Kimombasa watatu, hafidhi Qur'ani. Ndacha ndio wanayemsomea Qur'ani na ndio wanayemsomea Biblia. Ndacha Mkikuyu anakuja kumritadisha Muislamu wa Mombasa. Inna lillahi, si mtihani. Nakuulizeni, si mtihani? Wewe nani? Nani sheikh? Naomba kile kitabu. Naomba hiki. Waislamu, hiki ni kitabu gani? Mbona mtaki kusema? Hiki ni kitabu gani? Mna wasiwasi nacho? Si mmeona? Umeona sheikh? Sasa hii sio Qur'ani, hii ni Biblia. Hii hapa ni Biblia, hii sio Qur'ani. Mimi nimetoka Tanzania, nimefika Mombasa, ndio nimejua kwamba kuna Qur'ani, Biblia. Hii hapa. Nani alikuwa anajua kati yenu? Anyoshe mkono. Nyosheni mkono. Anasema kuna Biblia ni mfano wa Qur'ani. Njoo wewe. Njoo. Fungua ya.
Wasomee hapa juu. Wasomee hapa juu. Hapa wasomee juu.
Imeandikwa hii, imeandikwa kwa Kisomali, imeandikwa Kitaabka Quduska, yaani Biblia imetafsiriwa kwa Kisomali ikapewa jina mpya. Jina mpya hiyo sasa inaitwa Kitaabka Quduska kwa lugha ya Kisomali, kwa Kiarabu wameita Kitabul Muqaddasa. Ndani inakaa hivi, ndani si Qur'ani, lakini nje inafanana na nini? Mfano Qur'ani, lakini ndani si Qur'ani. Ndio hivi.
Nipe. Mimi nitaka nyie mkae, mtulie, muone. Yaani nitaka nyie mtulie hivyo hivyo na asitoke mtu pale. Mtulie maana nataka nikupeni vitu ambao hamjawahi kuvisikia katika maisha yenu mpaka mnakufa. Hii sio Qur'ani, hii ni Biblia.
Jina mpya, kava mpya.
Jina mpya, cover mpya. Angalieni wenzao wanaofanya juhudi katika kupeleka mbele ukafiri. Mimi nimetoka Dar es Salaam, hela nimeletewa kutoka Dubai, tena na mwanamke niliyemsilimisha kwenye mtandao, nimemwambia naenda Mombasa sina nauli, ndo kanitumia 30,000 ya Kenya. Mtu wa Machakos, haki ya Mungu wewe. Mwanamke hapitwi kipindi, kasema ustadhi, bila wewe ningekufa kafiri. Nenda katangaze dini ya Allah. Nataka nikuulizeni, ili tunafanyeje? Mimi ndio nishatoka Tanzania na mwezi nimekuja nazunguka, nataka nizunguke Kenya hii. Nimewaambia ndugu zangu jana pale juzi, nazindua mfuko wa kufanya kazi kushughulikia vitu kama hivi, kuvitangaza kwa Waislamu. Nje kava ya Qur'ani, ndani ni Biblia. Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hiyo Abdul Karim mwenyewe alikuwa hana. Hii hapa. Abdul Karim nilipokuwa naipokea akajua ni Qur'an, sio Qur'an, hiyo Biblia. La kwanza, la mwisho, nataka nikuombeni nyinyi wote mlioswali hapa ndani leo, kwa uweza wake Allah, inawezekana ikawa sababu leo ya kupata pepo. Leo inawezekana ikawa sababu ya sisi kupata pepo ya Allah kutokana na kuinusuru dini ya Allah. Tuseme inshallah. Ukiona wewe ni mjanja, huna haja kupigania dini, kaa na ujanja wako, njoo uswali dakika 10 nenda. Ingekuwa swala inampeleka mtu peponi, swala peke yake, Mtume asingeenda jihadi kupigania dini. Ndio kiumbe wa kwanza duniani aliyeswali mpaka miguu inavimba. Mkewe anamuuliza, ya Rasulullah, unaswali nini wewe? Anasema namshukuru Allah. Lakini angalia, ya Rasulullah, amefanya mpaka sisi watu wa Mombasa, mimi mtu wa Tabora, huko Kigoma kabisa, ndani kabisa, Mnyamwezi, nimekuwa Muislamu. Yaani watu sehemu mbalimbali wamekuwa Waislamu kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad. Wewe ulimi wako siku ya Kiyama, wewe uliokaa hapo unanisikiza mimi, ulimi wako siku ya Kiyama utakuwa umemwambia Allah umefanya kazi gani? Kama ulimi utashindwa, mali yako utamweleza nini Allah? Kama mali yako utashindwa, nguvu zako utamweleza nini Allah? Vitu vyote utaulizwa, mali, nguvu, akili, lazima ueleze. Umekuja Mombasa, umekuja Tabora, umekuwa wapi? Ulikuwa Muislamu, umeufanyia nini Uislamu? Ndio maana nikawaambia ndugu zangu wote nilikuwa nao maskini wote, wote wameondoka, nimebaki mimi wote. Nataka nikuombeni leo nyinyi mliokaa hapa, tunazindua mfuko, tunauzindua mfuko, tunataka tupate pesa. Mimi sijawahi kusimama msikitini hapa toka dunia imeumbwa, ndio mara ya kwanza. Kwa uchungu niliyokuta Mombasa na mambo niliyoyakuta, kava ya Qur'ani imeficha mambo ya Biblia ndani, sijawahi kuona. Haki ya Mungu sijawahi kuona. Nyinyi mnasema wewe ukijua, wewe fikiria, wewe unasema haya tufanye sasa, haya tufanye, tusitetee hili. Ni kitu gani kitachotupeleka katika pepo? Kuswali, kutoa zaka, Allah anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit akidamakum. Alafu angalia makafiri walipokuwa na roho mbaya, nataka nimalize. Sasa hivi makafiri hawasomi Biblia, wanasoma Qur'an. Ndio nataka nimalize, nisikilizeni vizuri. Nilikwenda mji mmoja huko kando kando mwa huko kando kando nini? East London. East London sio London, iko Johannesburg, South Africa. Nimefika pale, nilikuwa nimeenda kudebate na kafiri mmoja. Huyu kafiri ni murtad. Akawa anahoji, hivi ni kwa nini Allah amewaleta mitume 125,000 amfanye mtume mmoja Mwarabu peke yake? Alisahau nini? Hilo la kwanza. La pili akasema hivi, huyu mtume anayeabudia anayefuatwa na Waislamu dunia nzima, ilikuwaje alimuoa mtoto ana miaka 9 mdogo? La tatu akasema hivi, Waislamu wa dunia nzima akili zao zimekuwaje wakamwacha Yesu wakamfuata Muhammad ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika? Angalia jamaa anavyojenga hoja. Basi hizo hoja nilizokusomea hapa mimi dakika 10 nimemaliza zote. Sasa hizi hoja ndio kaleta hoja ya uungu wa Yesu, ndio tumeanzia Yesu ni Mungu, amewaumba Waislamu na Wakristo. Nikamwambia wewe tulia hapo hapo. Nikaipiga kwanza 5:72. Allah anasemaje? Laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ile kwa jina la Baba na la Mwana. Kwanza nikaipiga buti. Baada ya kumaliza hiyo nikapiga nyingine 5:75. Wale wote wanaosema Isa ni mwana wa Mungu wamekufuru na watakwenda motoni. Nilipotoka pale nikaambia kwenye Bible, King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, International Bible, nikapiga 4:25 Yohana. Alafu mimi nikatulia, nikawauliza Wakristo wote mnasemaje? Nikasema someni hiyo haya, wote wakafungua. 2:21 Luka inasema hata zilipotimia siku 8 za kutahiri aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Nikamuuliza mchungaji, kabla Yesu alikuwa hajatahiriwa alikuwa ana nini? Alafu kanyamaza ukimya, kanisa zima, unajua kanisa zima wakapanga foleni kusilimu, kanisa zima. Nimesilimisha mchungaji, mpiga kengele, mwimba shikwaya, wazee wa kanisa, mlisha mikate, na kanisa likakata kibla. Wewe unaachaje kuniombea dua mimi? Aya, nenda, wewe nenda. Unaachaje kuniombea dua? Shehe mwingine akakasirika, kanisa lingine akanita njoo namalizia, akasema Ustaz Mazinge, Uislamu una nguzo ngapi? Nikamwambia subiri kwanza, tunaingia mkataba kubatizwa na kusilimishwa. Ukinishinda mimi nakuwa pastor, nikikushinda wewe unakuwa shehe. Tunaingia mkataba mbele ya waumini. Mchungaji kaingia mkataba, mchungaji kaingia mkataba. Nimepiga. Who is Muhammad? Who is Allah? Piga, piga, piga. Nikachukua vitu katika encyclopedia Tadun Zehedu. Nikamwambia unataka kitabu gani nikusomee? Chagua kitabu chochote. Akasema naomba katika King James Version ya 1911 ya 1911. Nikamwambia ni 1852, akaikataa. Nikamwambia sawa. Yohana 8:20. Wakafungua wote. Yesu anasema mbweha wana mapango, ndege wana viota, mimi Yesu sina hata pa kulala. Nikamwambia anayesema ana pa kulala nani? Akajibu Yesu. Asiyekuwa na pa kulala maskini tajiri? Akasema maskini. Nikamwambia Yesu hakwenda hija kwa sababu alikuwa ni maskini, lakini ni Muislamu. Tumekuja kuzindua mfuko na leo nataka hela kutoka kwenu. Ukiona Allah na kudhulumu usitoe tena, mwambie nuia, mwambie ya Rabbi, mimi mpango wa kupigania dini na mali sina, utanisubiri kaburini. Nuia kabisa. Vijana wapo hapa Mombasa wanafanya kazi, kina Abdul Karim maskini hawa nafanya kazi ya kutangaza dini.
Lakini hamwajali hawa. Hawa hamwajali hawa. Ninyi Waislamu, ninyi Waislamu. Unajua hapa nasema kama joking, lakini kumbukeni haya maneno, siku ya Kiyama kila mtu ataulizwa. Kwa hiyo nafungua mfuko tena, hii Abdul Karim sijamwambia hii, sijamwambia, nazindua mfuko kwa ajili ya kuizunguka. Mimi sina tajiri wa kunipa. Angekuwepo tajiri anasema Ustadh Mazinge 100,000 hii hapa na nusu, nenda kafanye kazi. Siwezi kuambia, lakini sina, na mimi kazi ya Allah naitaka. Ndio maana nimekuja hapa niwaambie tuchangiane, lazima tunyang'anyane hii kazi ya Allah iende. Mnasemaje? Sawa au sio sawa? Wangapi wanasema sawa? Mkono juu. Inua mkono, teremsha huo mkono wa Allah na umenyoosha. Siku ya Kiyama huo mkono utakuwa shahidi kwamba ulikubali, na mkono huo Mwenyezi Mungu akaufanya inaweza kuwa haramu kuingia katika moto wake. Huo mkono ulienyosha inaweza kuwa sababu ya mkono huo na kiwiliwili chote kutoingia katika moto wa Jahannam. Lazima tupiganie dini ya Allah bwana. Kama anakuwepo kina mzee Yusufu, yule mzee Yusufu mnafiki sana yule mtoto. Akia Mungu, yule mzee Yusufu ni mnafiki. Yaani siku ya Kiyama Allah akikuuliza ni Muislamu gani aliwahi kwenda hija akarudi akacheza taarabu, ukikosa kumtaja mzee Yusufu wewe peponi upate. Mtoto mnafiki sana yule. Mimi nilimkanyaga, ingieni YouTube uone. Nilimkanyaga, nikamwambia mzee Yusufu huyu kaenda kumtapeli mpaka Mungu Maka. Kaje kaburi la Mtume kanuia, ya Rabbi naomba uniachie taarabu kuimba. Kaka siku mbili yule pale njaa. Wewe unafikiri sisi tungeendekeza njaa tungefanya kazi ya Allah? Wallahi inafika Mazinge na lala na njaa kwa sababu kutangaza dini ya Allah. Haki ya Mungu wallahi, Allah ni shahidi. Nalala njaa. Naogopa kusema uongo nisije nikaharibu kazi niliyoifanya. Bora nilale njaa kuliko kumwongopea mtu. Hili ninalowaambia hili letu sote. Kama Pastor Ezekiel anaweza kupelekewa hela na Waislamu, kwa nini nyinyi msitupe hela tukaenda kufanya kazi ya Allah? Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila aliyekaa akatulia, basi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama amtulize hivyo hivyo peponi. Tuseme inshallah. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Inueni mikono hiyo. Tuteremshe. Nani na nani anampenda Bwana Mtume Muhammad? Mkono juu. Tuteremshe. Nani na nani hawezi kusema uongo ndani ya nyumba ya Allah na Allah anamuona? Mkono juu. Tuteremshe. Nani ana pesa mfukoni? Mkono juu. Inua mkono, inua, inua. Tuteremshe. Hizo pesa zote za Allah hizo. Hizo pesa za Allah. Sheikh Abdul Karim, pesa za Allah. Mpaka imamu kanyoosha. Unafanya mchezo na pepo wewe. Mpaka imamu kanyoosha. Ya Rabbi, Ya Rabbi utusamee madhambi yetu, ya Rabbi utuingize katika janna. Tuseme amin. Nataka nikuombee ni Waislamu. Mimi nataka nipate watu 10. Kwanza nipate watu wawili. Sheikh Abdul Karim nazindua mfuko. Watu wawili humu ndani, watu wenye hela mmo humu. Mna hela nyinyi KCB, mna hela sijui wapi, sijui wapi, humu ndani mmo. Sheikh tulia kwanza inshallah. Pumzika kwanza. Naomba watu wawili watayetufungulia mfuko huu wanampa Allah 10,000. 10,000 ambao sawa sawa hii 10,000 hii 10,000 hii ni sawa sawa na 200,000 hela ya Kenya. Nipate watu wawili. Toa kwa ajili ya Allah. Toa kwa ajili ya Allah. Utoe kwa ajili ya Allah. Nipate watu wawili tu kwanza. Nani na nani anatuzindulia mfuko wetu? Dakika moja natoa. Takbir. Abdul Karim, nenda kwa yule bwana pale. Rangi ya Bwana Mtume pale. Yule pale, nyosha mkono. Yule pale. Huyu. Hebu tumsomee klasi moja. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jicho la huruma, akufanyie wepesi wewe na familia yako. Tuseme amin. Nani mtu wa pili? Nyoosha takbiri. Abdul Karim, Abdul Karim, kuna 10,000 hapa nyingine hapa kuna 10,000 nyingine. Mwenyezi Mungu akuangalie katika jicho la huruma, akufanyie wepesi, akupe riziki iliyokuwa ya wasaa. Tuseme amin. Wewe kama una 10,000 benki, hizo 10,000 umewawekea wenzio, wewe muda wowote unaondoka. Toa kabla umauti haujakukuta. Haki ya Mungu eh. Nani wa